Yo, yo, yo. What up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ni karibu na Mbogi. Like, subscribe and comment. Yeah, yet another day. Leo ni Thursday usiku, man. Leo ni siku ya kulala. Nimetoka kidogo nikaenda nikaangalia tu lights. I don't know how it's going. Tutaona kuna ka light kingine nimeongeza pale, tutaona vile kataenda. So I'm just saa zingine nikiwa off nataka natoka kidogo naenda naona tu vitu. So the thing is, I won't lie, nimeenda nikatafuta ka light. The light is not what I expected, but naona ikitoa effect yenye sikuwa natarajia. So nangoja nione vile itatokea. So na I'll try as time goes, tunaenda tukifix fix tu vitu hapa na pale. And hizo lights tunaenda tukizichange change. So still tuko na ile ya blue inawaka. Hata leo tunaweza change color. Acha ni washow vile u change color. So aka ndiko ka remote ka kuchange hizo colors kana kaa hivi. Alafu kuna aka kitu ka ku prevent batteries isitumike sana. Juu hii battery ni ile ya saa. So inaitwa LED controller aka. So acha tufinye tuone. So hiyo ni red, sijui red inakaaje, sijui inapiaje. Hiyo ni green. And I think leo tutaenda na green. Alafu sasa unaweza pata kuna blue, kuna hiyo na kuna hiyo. I think ama leo tuende na hiyo, leo tuende na hiyo. So it's a gamble. Acha nionyeshe zingine. Kuna hiyo, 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 hiyo. Kuna hizo, then kuna hizi. Ni the same hizo, lakini kuna I think hii ni ya kushift, ina change colors zote. So unacheki vile ina change change hapo. Ukifinya ingine ina change design tofauti. Inakuja hizo colors baada ya keep changing, unaona? Tuende hii nayo, unaona ina change, utaona ina red. Okay. Yeah, hiyo ni fine kwa bright kabisa. Inaingia green. I think yote itakuwa green. Yeah, inaingia green. Then inaingia hizo tunye tuna change change. Then tuende M5. M5 inakaa hivyo. Kuna hiyo. I don't know ni gani inakaa fiti. It's just I'm trying. Mi na prefer kuweka just one color yenye itakuwa ni inaenda tu. Kuna hiyo. So it has different designs. Kuna hii yenye inakaa ina play music. Kuna music tu, kuna hiyo ina blink blink. Alafu kuna hiyo na kuna hiyo. So I don't know which one looks good, but me I prefer kuweka color moja. So let's put one color. Tuweke hiyo. Then tuweke ikuwe bright. This way that tunaweza shift your brightness ikae hivyo. So I don't know how it looks, but I think it looks good. So leo tuende na ni purple. Leo tuende na purple, si ndio? Leo tuende na purple. So kana hivyo si kabaya. Hiyo ingine haina remote. Hiyo ingine nita maintain na color moja. So yeah, that is it. That's how tuna set hizo colors. And so tutaona hizo utu tulight tunatumia USB. Kuna hiyo slot ya USB una connect na kachaja kana kwa USB. So tunaona vile itakuwa ina pia. I don't know how it looks. Pale kwa guitar kuna light ingine moja yenye iko chini ya guitar. So guitar inapiko brighter. I don't know how it looks, but tutaona after editing. If tungekuwa tunatumia DaVinci, there is a software, I think pia kuna app inaitwa DaVinci. Ukitumia DaVinci and I think ni DaVinci if I'm not wrong, yeah. And utumie kwa laptop inakuanga iko poa sana na lapi. So rather than na simu, hakuna nini ya simu, haiwezi hold kwa simu, inatakanga lapi. But inshallah tutafika tu hapo pole pole tu, mdogo mdogo tu. So far so good. Hapa ni East. Like, subscribe and comment if you subscribe. Yeah, na numbers zinaenda vizuri, can't lie. Sasa tuko kwa 500K. Tuko na 500 subs, but I had just had to add the K. Hiyo K lazima ningeiadd hapo. Ndio just kuna tu ikifika 500K. You know, you never know, you never know. Never say never. Unajua. Also, yeah, ni nini by then nilikuwa nasema never say never. Kuna kitu ninasemanga siwezi fanya, lakini just the other day nilikuwa nafikiria, hata nika result to never say never. Unaona? So inshallah very soon tutahit hiyo 500K. Hiyo K itajipa tu mdogo mdogo. So leo ni one man show pia.
Yeah, let's see how itaenda. So what's happening? What's happening? Sijui kama mlicheki ule msee mwenye karao fulani ya GSU, alikuwa mpigi wa GSU but ni retired, aliretired this year May. But kwa keja yake kuli wagundu walienda wakaiba do na makoto. Man, jo nchi yetu sijui inakuangaje. So ukifikiria mbona huyu msee alikuwa ameweka hizo do zote na cottons, it's just hiyo ni pesa, si pesa amepata legally. Na kwani hawa wasee walipwa pesa ngapi? Unaona, huwezi to convince that if hawa wasee waliiba do, zile do waliiba hapo nje wakipark waliacha two cartons each imeandikwa 1 million 1 million. I think pia nje ya gate wakaacha one carton ya 1 million, alafu wakarusha 100K juu ya hewa. Wase wa nduthi walikuwa nje ya gate wachukue, and then walikuwa na getaway cars mbili, wakaenda wakahepa na moja sijui hadi wapi tena, wakaacha do zingine. It shows that kuna do fulani, sijui hiyo do inatoka wapi, lakini kuna do fulani msee alikuwa amepita nayo. Halafu hii job inakaa ni kama inside job juu walitime walijuaje huyu mzae yuko kwa nyumba? Juu unajua ni msee wa GSU pia unaweza ingia upate amejipina. Alafu hii compound imejaa makarao, ni compound imejengwa na makarao, wase wanaishi huko tu ni makarao, so wamekonga amejipini mbaya sana. Na expect pia msee after service kuna vile pia utataka ushazoea kuwa umejipin, so ukitembea hivi unasikia ni kama uko ndethe, so itabidi pia tutafute mpini jo ujipini. So I think hawa wasee walikuwa wamefanyia mission calculated. Kwa gate wakaenda wakasema wanaenda prayers and wakakubaliwa kuingia, mademu wawili na maboy wawili wakakubaliwa kuingia, wakaenda wakavunja hiyo keja, kuingia kutoa do na makoto. Unajua hamwezi gamble, easy gamble. Hakuna vile mliingia kwa hii compound na mkapata the right house yenye iko na do na hakuna msee ndani. So that shows that kuna msee. Hii ni inside job. Hakuna vile inaweza kuwa ati ni wasee tu wameamka wakaamua kwenda kuiba. Sasa lakini tena hii wizi ni sasa ni akina nani waliiba? Ni wale wasee wenye walikuwa napata hii do na yeye maybe akawarusha, ama ni family members? Juu si rahisi ni juu uko na do kwa keja, na nikijua uko na do kwa keja ni juu umepeanwa. So definitely hapo kuna msee alipeana huyu mzae. Lakini tena huyu mzae kuulizwa, yeye anasema kuku ana do kwa keja na hakuna do iliibiwa. Lakini hizi almost 3-4 million zimeachwa huku scattered everywhere, zimetoka wapi? Wezi walikuja na do wakaanza kurushia wasee? Hapana. So that means kwa hii keja kulikuwa na do. Hataki kusema kulikuwa na do, juu hii do ilikuwa imemshinda kusafisha and alikuwa anashindwa, alikuwa if ni do fiti pia mimi do yangu siwezi weka kwa keja in cash. If ni do nimeipata ya legally siwezi weka in cash. Nitakuwa maybe na cash kidogo, maybe 20 ikienda sana 50, but hii yenye iko na ma millions of cash, maybe in mixed currency, maybe in shillings, maybe pia dollars na ma euros uko nazo huko na zote zimeibiwa. Mama yangu, imagine kama ukiibiwa in shillings inakuanga painful. Imagine kama ulikuwa umezistack in dollars ama in foreign currency. Alafu unajua sasa if meter in dollars itakuwa not, I think ni hazitakuwa mob, ni kaa $10,000, so itakuwa ni kidogo. So imagine cotton umeifix hizo mamita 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 in foreign currency, so tunoti tu tudogo tu. So unaweza kuwa amepita na do mob sana, na ni vile wakupata time enough. Hii do ilikuwa ni mingi na scene, it shows that scene ilisafishwa before ama hata makarao vile walikam waliambiwa jua hatuwezi report ati kwa kijao msi kuna kama 100 million in cash. Lazima scene ingesafishwa, lazima tutajua with time, tutajua if makarao wata decide kuficha hii story, tutajua juu haiwezi kuwa ati hawakuiba do yote juu wako na time enough. Kuna madhali waona akawaitania, alafu kuna do walienda wakirusha juu, kuna do walisahau kwa gari. So hii do yote tutakuja kujua vile kulikuwa kunaenda. If DCI hawataamua kutuficha, lazima tutajua hii do yote imetoka wapi. So inshallah very soon tutaona hiyo ripoti. Msee. So cha tuone vile itaenda. Hiyo do tunafaa kuambiwa kila kitu.